Kila mtu ana safari yake, kila mtu ana mikimbio yake. Sasa wewe shinda pale ukijilinganisha na watu wengine, utakufa kwa sababu ya stresi na magonjwa mengi. Hello mambo, karibuni sana kwenye channel yangu, natumai unaendelea salama. Jina langu naitwa Monicah, na kama uko hapa nasema asante sana. Unaweza kunisapoti kwa kusubscribe kwenye hii channel yangu. Unaweza kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia unaweza kulike hii video jamani. Ni muhimu sana ukilike hii video kwa sababu hiyo tu ndio njia ya pekee unaweza kusupport hii channel yangu na kile ambacho ninakifanya na ninapakia hapa mtandaoni. Kwa hivyo siku ya leo mimi hapa ningependa kushiriki nanyi mambo muhimu ambayo nimejifunza wakati nimefika miaka 30 na sasa bila kupoteza muda tunaingia katika hii video. Kitu cha kwanza ningependa uelewe, kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana, imenichukua miaka mingi kujifunza hiki kitu na imenisaidia kwa sababu ya amani yangu na imenisaidia kuweza kupiga hatua katika maishani mwangu, na ni muhimu sana. Elewa kwamba ni hatari sana kujilinganisha na watu wengine. Yaani ni hatari, unaweza pata hata pressure, unaweza pata msongo wa mawazo, unaweza kukosa kupiga hatua kwa sababu unajilinganisha na watu. Yaani wewe kuwa umri mmoja na mtu mwingine, au kwa sababu mlisoma na mtu mwingine, au kwa sababu mlikuwa pamoja, munajuana, haimaanishi kwamba lazima mfanane maishani. Haimaanishi kwamba lazima mfanikiwe kwa pamoja maishani. Elewa kwamba kila mtu ana safari yake, kila mtu ana mikimbio yake, kila mtu ana maono yake, na kalenda ya kila mwanadamu vile Mungu ambavyo ameweka ni tofauti kutoka mtu mwingine kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hivyo wewe usije ukajilinganisha na mwenzako, itakukwamisha katika maisha yako. Wakati, yani nakumbuka wakati ambapo nilikuwa naishi maisha ambayo ninaona wenzangu wengine wameolewa, wengine wana watoto. Mimi sina mtoto sasa hivi. Mimi sijaolewa. Wengine wameolewa, wana watoto, maisha yao yanaendelea vizuri, wana kazi ambazo za kudumu. Mimi mwenyewe najiangalia nasema mimi kuisha. Mimi kuisha. Miaka 30, sina chochote. Nikafika mahali nikaanza kumwomba Mungu, lakini nikamwambia Mungu, naomba unipe amani. Siku ambayo nilifanya maamuzi ya kuacha kujilinganisha maisha yangu na watu wengine, hapo ndipo nilipata amani ya moyo. Hapo ndipo maisha yangu nilianza kupiga hatua. Kumbuka ukishafika miaka 30, yeah, hauna muda. Unajua nini? Yafaa uanze kuishi maisha yako kutokana na wewe ambavyo unataka na jinsi ambavyo Mungu anataka. Si kulinganisha na watu wengine. Sawa sawa, acha kujilinganisha na watu wengine. Sawa sawa, kitu cha pili ni kwamba usije ukahisi vibaya kama unafeli. Hakuna mafanikio ambayo yanakosa kufeli. Wakati unafeli ndio unakuja unajifunza kwamba haha, nilifeli hapa kwa sababu hapa nilifanya makosa, hapa nilihitaji kufanya hivi. Kwa sababu ukifeli usije ukaanza unakuja unahitimisha unasema kwamba nimefika hapa sasa mimi kuisha. Hapana. Mafanikio yale yoyote lazima kuna kufeli. Watu ambao wamefanikiwa duniani, watu wengi wamefanya mambo mengi, majaribio mengi, ndio wakaweza kufika mahali walipo. Kwa hivyo elewa kwamba kufeli ni jambo la kawaida na ni sehemu ya mafanikio. Kufeli ni jambo la nini? La kawaida na ni sehemu ya mafanikio. Kitu cha tatu ambacho ni muhimu ambacho nimejifunza katika huu umri wangu wa miaka 30 na ni kwamba ishi maisha yako kutokana na motisha ya ndani. Ishi maisha yako kutokana na motisha ya ndani, sio motisha ya nje. Nikisema motisha ya ndani, namaanisha kwamba wewe usifanye vitu au maamuzi yako inategemea watu wengine. Kumbuka watu wanakupa tu ushauri, lakini wewe ndiwe unayejua, wewe ndiye unayetathmini unachokitaka na unachokifahamu. Yaani ili mradi tu unachokifanya Kinampendeza Mungu. Unachokifanya kipo katika mapenzi ya Mungu. Yaani usije ukaogopa kuwa mtu ambaye unawaza tofauti, unatenda tofauti, unatembea tofauti. You are unique in your own way. Sawa, motisha ya ndani itakusaidia wewe kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Motisha ya ndani inakusaidia wewe hata ukikata tamaa, inakusaidia na kuambia nyanyuka, tembea. Lakini watu ambao wanaishi kutokana na motisha za nje, yaani wanaishi kutokana na mazingira, yaani watu ambao wanapenda kuishi kulingana na kupendeza wengine, wanataka kuwafurahisha wengine. Hiyo ndio motisha ya nje. Yaani wewe ukivaa vizuri unategemea watu wengine wakwambie unapendeza. Usipoambiwa basi, hey, utahisi vibaya, utahisi kwamba labda watu hawakubali, hawakupendi. Hiyo ni motisha ya nje. Au kwa mfano labda wewe unafanya mradi fulani, unafanya kwa ajili unataka kuwafurahisha watu wengine, kuonyesha kwamba wewe uko vizuri, uko nini, na wasipokuja wakwambie, wakusifu, wakwambie wewe ni mzuri, oh sijui unafanya nini, unafanya vizuri, maisha yako yanaendelea vizuri, wewe unakata tamaa. Kwa sababu gani? Wewe unaishi kulingana na mazingira ya nje na sio mazingira ya ndani. Ukifika miaka 30 na ishi maisha kutokana na motisha ya ndani. Yafaa ujitambue wewe ni nani, unatoka wapi, unaelekea wapi. Na ni muhimu wewe kuishi maisha yako kwa malengo. Kuwa na malengo, kuwa na kusudi. Unataka kupata nini katika maisha? Kumbuka, usiwe mtu ambaye unahairisha mambo. Hey, usihairishe mambo. Ya kesho ni ya Mungu, hakuna anayeyafahamu. Wewe kama unahairisha leo, unasema kwamba nitafanya mwezi ujao au nitaanzisha biashara mwakani. Nani amekwambia mwakani utakuwepo? Nani amekwambia utakuwepo? Haya, ningependa kushiriki nani? Yaani unaona wakati mtu amefariki, anazikwa. Kwenye hicho kibao wanaandika kwamba ameishi tuseme mwaka 96 hadi 2024, si ndio? Sasa wewe kutoka huo mwaka ulizaliwa, si kuna dash hapo? Hiyo dash ndo unaishi sasa hivi. Hayo ndo maisha yako. Dash yako haijakamilika. Unaishi hivyo. Na haujui dash yako inakamilika lini. Dash yako inaweza kuwa inakamilika kesho, haujui. Au dash yako inaweza kuwa inakamilika leo jioni. Au mwakani, wakati unasema kwamba utaanzisha biashara. Kwa hivyo, ili kuishi dash yetu vizuri, kabla Mungu hajaikamilisha, usihairishe mambo. Chukua hatua, kuwa mtu ambaye unachukua hatua. Tunaishi katika kizazi ambacho hakipendi kufanya kazi, uzembe mwingi. Wanaomba lakini hakuna matendo. Imani lazima iambatanishwe na matendo. Kama unataka Mungu akutendee, lazima imani yako iambatanishwe na matendo. Na Mungu atakubariki. Lakini muda wote kumbuka, usije ukajilinganisha na mtu yoyote. Usije ukajilinganisha na mtu yoyote. Ishi tofauti. Kimbia mikimbio yako. Fanya maamuzi yako. Jua kwamba kalenda yako ni tofauti na watu wengine. Ukifahamu hilo, utaishi vizuri, utapiga hatua, na we mwenyewe hata utashangaa. Mungu akubariki sana kwa kweli. Kama umetazama video yangu hadi sasa na hujasubscribe, naomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe cha kimeandikwa subscribe, na pia ukaweze kulike video na kucomment pale chini kwenye comment section. Thank you so much. I'll see you in my next one. Bye bye.